Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rahma mwalimu wa ulimwengu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza ni shukuru kwa Allah kutufikisha salama katika ardhi hii ya Kahama ambayo ni mara yangu ya pili katika maisha yangu kufika. Mwaka jana pia nilikuja japokuwa mara mbili tofauti. Lakini pili ni washukuru wenyeji wetu ambao wameonyesha ni waumini waliotupiku wengi, kwa sababu ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kumjua muumini wa kweli, Mtume kaweka vipengele vya sheria. Ukimuona mtu anavyo muumini wa kweli, ukimuona hana, huyo fake. Moja katika hayo Mtume alisema, yule aliyekuwa muamini Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa na anaamini kuwa kutatokea siku ya mwisho alipwe katika maisha yake kwa ujumla, basi amkirimu mgeni wake. Sasa tumekirimiwa takrima ya kwanza, tumepokewa nje ya eneo ambalo tupo, ni takrima ya hali ya juu. Tumekirimiwa katika kutembea na wenyeji baadhi yenu, kila tunapokwenda wanavunja yao kuzunguka nasi. Tumekirimiwa kula pamoja, tena sio kula tu, kula vizuri, na sio kula vizuri tu, kula sana. Kama ambavyo tumekirimiwa kupata muda wa kuzungumza na wenyeji zetu. Allah akukirimuni kila la kheri, na haya yote Mwenyezi Mungu ayaweke katika mizani ya mema yenu siku ya Kiyama, na awafanye ninyi kuwa pamoja na Mtume Muhammad. Nilipoambiwa tutazungumza sehemu mbili, nikasema nitazungumza kidogo kidogo tu vitu viwili, na hapa nimeteua niseme cha kwanza elimu. Kule nataka nizungumzie kitu kinachoitwa alilmu wa masailu khilafia. Elimu, wazee wangu na vijana wenzangu, elimu wanasema ndiyo mpango mzima. Mbaya zaidi kuwa sisi wanadamu Allah ametuumba tupate kuwa ndio wasimamizi wa maisha ya dunia. Katika dunia kuna binadamu, kuna wanyama, kuna majini na viumbe wengine mbalimbali. Lakini nani atakayekuwa msimamizi kwa maana ya kiongozi katika mfumo wa maisha ya dunia? Allah amemteua mwanadamu kuwa ndio kiongozi. Na kwa kawaida uongozi hauendi ukaenda sawasawa bila ya elimu. Elimu ndiyo itakayomsaidia mwanadamu kusimama sawasawa katika uongozi wake. Wa'allama Adama al-asmaa kullaha, Allah akamfundisha baba yetu mzee Adam majina na kazi za kila kitu. Na ndiyo maana unamuona mwanadamu kila kukicha amekuwa mukhtari, amekuwa mbunifu, kwa sababu ni taaluma ambayo alishaipata kwa Allah. Feni, simu, kila kitu ni vitu ambavyo tayari vilishakuwa vimeandaliwa akaelimishwa baba yetu. Sasa ni elimu inayotoka kwa wakati kutoka kwa mwanadamu, min sadri abina Adam, inatoka kule kwa baba Adam, inakwenda kidogo kidogo, na havijaisha vitu ambavyo Allah amemfundisha baba yetu Adam, vinaendelea kutoka ila kiyami saa. Nini? Ili tupate kuendesha ulimwengu. Ulimwengu hauwezi ukaendeshwa kwa jahala na safaha. Na ndiyo maana mmoja katika wasomi alisema, bila ilmi wal mali yabni nasu mulkahum La yubna almulku biljahli walhalak. Kwa kuwa na elimu, lakini pia kwa kujijenga sawasawa katika uchumi, watu wanatengeneza heshima zao katika maisha ya dunia. Elimu, lakini pili kujijenga kiuchumi. Heshima, utawala ama uongozi ni vitu viwili hapo, sikai hapo. Kuna utawala na kuna uongozi, ni vitu viwili tofauti. Utawala ni kitu kingine na uongozi kitu kingine, na ndiyo maana ukitaka kujua utawala na uongozi vitu mbalimbali, soma Qur'ani. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla. Hii ndiyo sifa ya mtawala. Ukitaka kumjua huyu kiongozi, huyu ni mtawala, angalia kipimo hiki. Sifa ya watawala, wakiingia katika kijiji chochote, katika mji wowote, katika nchi yoyote, maeneo yoyote, wanachafua mfumo mzima wa watu wale katika maisha yao, wanaharibu, wanaanzisha mifumo wanayoitaka wao. Wale waliokuwa waheshimiwa wao wanawabadilisha rasan ala aqibi. Dalili unajua kwamba huyu ni mtawala. Lakini kiongozi ana sifa zake, anakaa na watu, anashauriana na watu. Huko siko kwake na wala siko ninakotaka kukisema. Elimu na uchumi, watu wanatengeneza nafasi zao na heshima zao. Uongozi, utawala, heshima hazitengenezwi au hazijengwi kwa kutojua kusoma ama kwa urofa. Maana yake Waislamu ni jukumu letu kujijenga kielimu. Wasekula wanasema elimu ndio ufunguo wa maisha. Watu wa adabu wanasema alilmu kanzun la yafna, elimu ni rasilimali isiyofilisika. Ukimpa mtu mali aweza akafilisika, lakini mwanao ukimwachia elimu, elimu haifilisiki. Kwa tunaanza hapa, ndugu zangu Waislamu, ni tuhakikishe ni lazima tujijenge katika sekta hii ya elimu, sisi na vizazi vyetu tujipange kielimu. Lakini ninaposema neno elimu, ninakusudia alilmu bishaklin am, ni elimu kwa ujumla, ulumul asriya wa ulumu dinia, elimu za kimazingira. Wanasema watu wa leo elimu ya sekula, secular education, lakini pia Islamic education. Kote lazima tuwe sawa, kwa sababu chukulia hapo ulipo, umevaa kanzu, wewe una kofia, yule ana kiremba, wewe ndani una suruali, yule ana pensi, huyu ana ndala, huyu ana sendrozi, huyu ana kiatu cha kufunga. Vitu hivi vyote havitengenezwi kwa idhaa jaa. Ni lazima tusome ulumul asriya, secular education. Watu wamekuja kwa magari hapa, watu wamekuja kwa baiskeli, pikipiki na vingine, lakini hebu geuza kichwa chako, tazama juu, utatazama utakuta singbodi, mahala kwingine kuna gypsum, kuna feni. Hizi hatutengenezi kwa inna atainaka. Lazima twende tukachukue secular education. Lazima ipatikane tatawurul haya baina mujtamai lislami. Jamii ya Kiislamu lazima ipige hatua kimaisha. Tukibaki tu katika kulia ayuhal kafiruna, lazima tutaendelea kuwa sisi ni vibaraka wa watu wengine. Kuna watu kwa kutoelewa neno elimu wanafikiri Uislamu ni kutukana serikali. Kuna watu kwa kutoelewa maana ya neno elimu wanafikiri elimu maana yake ni kutaka lazima uwe na utawala serikalini. Elimu ni kitu ambacho kinakuongoza kufika katika lengo. Unaweza ukaongozwa na mtu sio Muislamu, lakini elimu ikakufundisha wewe na huyu muishi vipi, hamutatukanana, hamutakwazana wewe na yeye. Kwa sababu ya nini? Elimu. Khudhil mathila ya anta, chukua mfano katika Qur'ani. Allah atuambia Suratul Mumtahina, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Qur'ani hiyo. Allah, ninyi Waislamu, ninyi waumini, Muumba wenu hajawakataza ninyi kwa wale ambao sio dini moja nanyi, lakini maisha yao kwenu ninyi hawaonyeshi mapambano na ninyi, moja, wala hawawanyanyasi katika maisha yenu, vijiji vyenu, mikoa yenu, nchi zenu, kiasi ya kukufukuzeni katika maisha. Hawa Mungu hawakatazeni kufanyaje? Antabarruhum wa tuksitu ilayhim, kuishi nao kwa wema na kuwafanyia uadilifu. Kwa nini? Hii ni elimu, na ukiisoma tarikh ama historia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam utaona Mtume alifanya dawa katika sura mbili. Dawa ya matendo. Mtume ilikuwa inafika wakati hawaambii watu jambo, ila anatenda vitu kuwasomesha wale. Wangapi walibadilika kwa sababu ya vitendo vya Mtume, waliathirika kwa vitendo vyake, namna alivyokuwa akiishi nao viliwafanya wabadilike. Alafu Mtume ndio kulikuwa na dawa ya kusema jamani, tuswali, tuishi vizuri. Sasa hizi zote tunatakiwa tujue, na unaposema neno dawa, maana yake waishi na watu mbalimbali, maasi na waliokuwa hawapo katika dini. Elimu. Sura ya kwanza kuteremka, ukisoma katika tarikhi tunaambiwa nubia nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam biqra wa ursila Muhammadun sallallahu alayhi wasallam bilmudaththir. Hii nayo inaonyesha nafasi ya mtume na wafuasi wa mtume. Haijapata kutokea katika mitume wote kwamba mtume alikabidhiwa jukumu la utume kwa surati Iqra, alafu akaachwa. Baada ya kupewa utume akaachwa, yeye ni mtume, hajui majukumu gani ayafanye. Surati Iqra ilikuja kutangaza yeye ni nani. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akramu alladhi 'allama bil qalami, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Akaachwa hapo. Baada ya fatra, muda kadhaa umepita, akaja kukabidhiwa kazi sasa ya kufanya na kuitwa kwamba yeye ni rasul. Ya ayyuhal mudaththir qum fa'andhir. Hapa anakabidhiwa kazi ya kufanya. Alishakuwa mtume, sasa anakabidhiwa kazi. Siko huko, turudi katika Iqra. Aya hii Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Kanuni katika grama yasema adamu dhikri almaf'uli fil mutaaddi yufidu alumuma. Wale wasomi wa Arabic grammar wanajua, inapokuja kitendo kikiwa ni mutaaddi cha hitaji yapatikane maf'ul, kama hajawekwa inafidisha umum. Mtume aambiwa soma, lakini hajaambiwa cha kukisoma ni nini maana yake. Na katika usulu wanasema khitabu linabii sallallahu alayhi wasallam khitabu lijamii ummatihi ma lam yatakhassas. Mafundisho, maelekezo akipewa Mtume Muhammad, kwa maelekezo hayo hayo ndio yanawahusu nani? Wafuasi wake, kama yakuja maalum. Huko hatuendi, tunataka tukae hapa. Iqra, soma. Maana yake nini? Kwa kuwa ni umum, basi soma kila kile ambacho kitakuwa na maslahi ya kutengeneza maisha yako. Waislamu tunahitaji madaktari. Tunawapataje madaktari? Lazima tuimize watoto zetu kwenda kusoma secular education. Waislamu tunahitaji maimamu, lazima tuimize watoto wetu kwenda kusoma dini. Waislamu tunahitaji watu katika idara mbalimbali, maana yake lazima tusome. Wazee wangu na vijana wenzangu, elimu ndio mpango mzima.